Atakuwa amelipwa. Tunaelewana? Kwa sababu wakulima ni watu wa muhimu. Bila mkulima hakuna kampuni hii. Bila mkulima hakuna wafanyikazi. Si ni kweli? So we must sort out the farmers. Mimi nitaenda kampuni ya Sony, nitaenda kufanya hivyo. Nitapeleka yao pesa yao. Chemelil, Muhoroni, nitafanya hivyo. Kwa sababu mimi nimeamua hii shida ya miwa, I must sort it out. Tunaelewana? Hata mlisikia kulikuwa na makelele ingine hapa Mumias. Mimi nilienda nikawaambia wale wakora walikuwa Mumias. Mnajua vile niliwaambia. Si ndio? Niliwaambia maneno pale. Na hiyo maneno ndio mimi nimekuja hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo. Si lazima tuambiane ukweli. Mimi nimekuja hapa nikiwa waziri. Si ndio? Kwa sababu ya ufisadi na ukora. Imagine mimi nikiwa waziri, mnakumbuka watu walikuwa hapa ati wanajaribu kuniambia, chukua hii magunia sijui ngapi ya sukari. Mimi nikauliza hawa, hii magunia imelipwa na nani? Nikamwambia hii magunia rudishia mimi sijakuja hapa kutafuta magunia ya sukari. Tunaelewana? Mnakumbuka hamkumbuki? Si nilirudisha wale watu wakora walikuwa hapa? Bado wako area. Nasikia sasa ndio wamekita mzizi hapa. Nauliza wewe, wacha tujiulize. Mkulima ameleta miwa yake. Si ndio? Miwa yake imewekwa kwa mashine. Hawa wafanyikazi wamefanya kazi, mashine imeuzwa. Mwisho mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, hapana. Hapana. Ati alafu mnaniambia tuendelee? Ati tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee style hiyo? Ati mnaniambia tawe? Hapana. Ati tawe ndio tuendelee na ujinga? Hiyo haiwezekani, my friend. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii. Hakuna mtu tena ataiba kwa hii kampuni. Hakuna mtu ataendesha ufisadi hapa. Hakuna mkulima atalete miwa yake hapa asilipwe pesa yake. Na hawa wafanyikazi wakifanya kazi mwisho wa mwezi walipwe mishahara yao. That's what we must do.